Mungu akijaribu kuzungumza na wewe, kuna mambo ambayo atakapokuwa amemaliza kazi na wewe, atahitaji watoto wako waweze kulisi. Abrahamu alipokuwa amegundua vile akasema, hapana, mimi namjua Mungu. Kanuni za Mungu mimi nafanya nini jamani? Nazijua. Inabidi Mungu anapomaliza kuzungumza na mimi, mimi ninajenga madhabahu ili watoto watakapokuwa wamekuja kuzaliwa kwenye hiyo madhabahu, watapokuwa wana uhitaji wa aina yoyote, wanaweza kwenda kulia katika madhabahu au kuomba katika madhabahu, kwa sababu madhabahu ni daraja. Tunaanza kuona agano mojawapo ambalo Abrahamu alilipewa. Mwingine anajiuliza, baba, somo ni nini? Roho Mtakatifu atakuvuvia. Haleluya. Atakuvuvia na utajua utakachokiandika, lakini mnaweza mkamuuliza hata Sara, mkamuuliza somo ni nini, yeye analijua. Haleluya. Amen. Majeshi, majeshi. Angalia sasa, naomba tuanzie kwenye kitabu kimoja cha Mwanzo sura ya 13 na mstari wa 2 hadi wa 7. Kitabu cha Mwanzo sura ya 13, sura ya 13 mstari wa 2. Kuna mwingine amebaki ameshika kalamu. Sasa niandike somo gani? Endelea. Kusubiria utaanzia, andika Mwanzo sura ya 13 na mstari wa 2. Biblia inasema naye Abrahamu alikuwa ni tajiri. Hebu sema naye Abrahamu alikuwa ni tajiri. Biblia inasema hakuwa tajiri tu nomo, inasema alikuwa tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu. Akaendelea kusafiri kutoka katika Kusi mpaka Bethlehemu, mahali pale palipokuwapo na hema yake ya kwanza kati ya Betheli na Ai. Napo ndipo palikuwa na madhabahu aliyofanya hapo kwanza, naye Abrahamu akaliitia jina la Bwana hapo. Na Lutu naye aliyesafiri pamoja na Abrahamu, ni yeye naye alikuwa na makundi ya ng'ombe na kondoo na hema, na ile nchi haikuwa tosha ili wakae pamoja, maana mali zao zilikuwa nyingi hata wasiweze kukaa pamoja. Naomba tuanze kuona, tunaona ni ndugu wawili. Hebu sema ndugu wawili. Mmoja, wote wana mali. Wote wana nini jamani? Wana mali. Mmoja anasema kwenye nchi, yani ng'ombe walizonazo na ni matajiri wa fedha, na Biblia inasema nchi haiwatoshi yani. Yani ina maana kila kitu walichonacho wanacho. Lakini tunaangalia huyu mtu wa Mungu ambaye anaitwa Abrahamu, ni Abrahamu, lakini tunaanza kuona alipokuwa ameenda katika nchi ile alijenga madhabahu ile ya kwanza. Tumejifunza madhabahu ni daraja, na kuna madhabahu za aina tofauti tofauti. Tulijifunza kuna baadhi ya madhabahu ambazo kuna madhabahu ya miti, na kuna madhabahu ambayo inajengwa madhabahu ya shaba, na kuna madhabahu inajengwa, inaweza kujengwa madhabahu ya udongo. Kila madhabahu ina agano lake. Tunaanza kuona Mungu ni Mungu ambaye anatamani sana watu wake wawe na mafanikio. Hebu sema amen.
Amen.
Siamini ya kwamba kuna mtu hapa hahitaji mafanikio. Kila mtu kuna kaengo kake ambako ana target nako. Na hiyo ndio heshima kubwa sana kwa watu wa Mungu. Hebu sema amen. Ndio heshima kubwa sana kwa tunaanza kumwona Abraham. Kwanza kabisa inasema alikuwa ni tajiri. Sio tajiri kidogo, alikuwa ni tajiri sana sana. Tunaanza kuona why sasa. Tuanze hapo, tunaanzia hapo agano. Kuna mtu hapa kila mtu unamuita Ibrahimu ni baba. Ibrahimu ni baba wa nini jamani? Wa imani. Imani gani ulionayo wewe? Sisi tumeelewa. Yaani ile kuamini Mungu anaishi, Jehova Nisi, niko ambaye niko. Unapoamini vile, wewe ndo unakuwa ni mmoja wa watoto ambao wamezaliwa na Abraham katika imani. Hebu sema amen. Katika imani. Sasa tuanze kwa kujiuliza jambo moja. Nataka kila mtu tafakari, kwa sababu kuna jambo nataka twende tukaliombee. Kila mtu uliyemuona hapa, nikwambie, unapookoka unakuwa kwanza, unapochukua jukumu, kwa mfano ukasema mimi naamua kumfuata Kristo, na ndo mara ya kwanza unampokea Yesu, unasema Bwana Yesu, naomba unisamehe maovu yangu, nafuta jina langu katika kitabu cha hukumu. Unaanza maisha mapya. Hebu sema maisha mapya. Maisha mapya yoyote lazima yawe yana hatua. Hatua hii hapa ya kwanza, hata ukuaji wako wa kiroho unatakiwa, kuna stage unatoka unaenda stage nyingine. Zamani ulikuwa hivi, unaenda unapanda. Ina maana ni viwango hata kiwango. Hata kibiashara ni vile vile. Ila watu wa Mungu wengi wanapokuwa wanaokoka, kuna kiwango wanafika wanastaki. Yaani hawezi kuingiza fedha zaidi ya hapo. Na anaamini ndo nimefika na ndo mwisho. Tunaanza kumuona Abraham alikuwa ni tajiri. Kuna kitu kinaitwa madhabahu za mitaani. Hebu sema madhabahu za mitaani. Kila mtaa unauona una madhabahu. Hiyo lazima unielewe. Kila mtaa unauona una madhabahu, na kila kijiji unachokiona kina madhabahu, na kila taifa unaloliona lina madhabahu.
Na Biblia inasema hivi, hebu sema amen. Inamdefine shetani kuwa ni mtu ambaye ni mkuu wa ulimwengu huu, anayeamua nani apate, nani kiwango chake cha rohoni kiwe kikubwa, au nani anayeruhusu mtu fulani apate. Iko hivi. Baba alitoa mfano siku moja hapa, akasema hivi, unaweza ukasema hivi, naomba Bwana Yesu, Baba wa mbinguni, naomba nibariki, niwe na fedha, niwe na utajiri, au Mungu unishushie muujiza wa shilingi almost labda milioni 100. Kuna watu wana maombi ya hivyo, hebu sema amen. Mimi nimejifunza kuna watu wako hivyo. Kuna mwanangu mmoja aliandika akasema hivi, Baba Mungu, katika jina la Yesu nipate mtu wa kunisomesha. Kesho kutwa yake akapata mtu wa kumsomesha. Wanangu 20 wakaandika na wao kwa kufuata mkumbo. 20 na mimi yani maombi akaanza, na mimi kama alivyosomeshwa na mimi vile vile. Kuna mmoja akaandika hivi, Mungu naomba unisaidie niweze kujenga hoteli ya kwangu, yani hoteli ya kawaida, kwa huko tunaita hoteli, hebu sema amen. Lakini kwa lugha nyingine ni mgahawa. Anapatikana mtu anakusaidia, anakuinua. Baada ya muda ametumia kama miezi 3, amejengewa tena, mambo ukileta hizi fedha, leta fedha, baada ya muda inakuwa ya kwako. Mwingine naye alipoona mwenzake amefanikiwa, naye akamwambia Mungu, kama alivyofanikiwa yule, na mimi nipe hoteli. Hatendeki hivyo, hebu sema amen. Ukamuona labda moda ana cherehani, chaka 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 chaka, ukaamini hivi, na wewe ukifanya chaka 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 unafanikiwa. You are wrong. Hebu sema amen. Kuna watu mnawaza, mbona mmoja anapata hela kwa kufanya fanya miguu? Kila mtu ana sehemu yake ya baraka. Watu wa Mungu wengi tunaweza tukajikuta mtu labda dada mmoja wa namba 4 akasema mimi nafungua M-Pesa pale namba 4, akawa na uwezo wa kupata kipato kingi kwa sababu anawazuia watu wanaotoka namba 4 kwenda wapi? Center. Fedha amezipeleka karibu, anaamua kufungua M-Pesa yake pale, anaanza kufanya miamala. Watu wa Mungu huwa hatuangalii, kila mtu ana sehemu yake, na sisi tutaenda kwa wakala, tutamwambia tupatie line ya M-Pesa ili twende tukapambane pale pale. Nikwambie kila kitu kina baraka yake. Ishu tu ukijua wakati na majira na muda na ukifanya kwa muda gani na uongee na nani. Hilo ndio jambo la muhimu sana. Hebu sema amen. Ila watu wengi hatujui tuongee na nani, tuseme na nani. Sasa kuna madhabahu zipo. Mungu tunaweza kuona kumbe Mungu ana madhabahu ya agano ambalo linaweza kumfanya mtu ainuliwe, na kuna madhabahu zingine zinaweza zikajengwa ambazo zinaweza kumfanya mtu awe duni. Duni kinini? Hata tu kimapato. Hebu sema amen. Nikwambie kuna baadhi ya watu wanakufa sio kwamba kwa sababu Mungu ameamua wafe. Wanakufa kwa sababu kuna baadhi ya fedha hawajazipata. Basi hilo jambo lazima nikwambie ukweli. Sisi tumeelewana. Kuna magonjwa ukienda, kwa mfano ugonjwa wa moyo. Ugonjwa wa moyo ukiwa na fedha unaishi. Tena utaishi kwa muda mrefu tu. Ila na kuna watu ambao tuko na Mungu tunaishi na tuna ugonjwa wa moyo, vyote ni sawa. Sisi tumeelewana. Kuna watu, ngoja niulize sentence hii. Kuna watu ukiwa na hela, ugonjwa wa moyo kwako wewe sio tatizo. Sio tumeelewana? Utakusababisha kukutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Aidha unaweza ukaishi kwa madawa, lakini kuna watu ambao tuna Mungu. Sio tumeelewa? Unatuona wenye Mungu. Hatuwazi hela, hatuwazi kwamba ugonjwa huu unanitazama, tunaliitiaga jina la Bwana tu peke yake na tunaishi mpaka leo. Sio tunaelewana? Yaani tatizo ugonjwa ukitokea tumepiga magoti. Tunamwambia Mungu angalia afya. Mungu fanya hiki, Mungu fanya hiki. Sasa kila ugonjwa unaokuwa unakuja kwenye maisha ya mtu yeyote, lengo lake huwa unakuja aidha kuleta mauti. Hebu sema mauti. Mauti, lakini vile vile kushusha hali ya kipato ndani ya familia. Sio tumeelewana? Nataka magonjwa sasa tuanze kuyaangalia kwa njia ngapi? Mbili. Ugonjwa unapokuja, unakuja aidha kwa sababu ya kushusha kipato ndani ya familia. Familia yoyote ambayo ina magonjwa ya mara kwa mara, basi haiwezi kufikia target ambayo inatakiwa kufika, kwa sababu kila familia huwa inakuwa na target kwamba mwaka huu tunalima, mwaka ujao inakuwa hivi, ndoa yangu mwaka huu inakuwa hivi, nanunua kiwanja. Lakini magonjwa yanapokuja, ile target inatoweka. Na ndio silaha kubwa ambayo shetani kabla ya kutuma chuma ulete, analeta kwanza magonjwa, anatengeneza madhabahu, na hiyo madhabahu anaweza akajenga akasema hii jina Hiyo madhabahu ya ugonjwa ya dada fulani inakaa hiyo madhabahu kwa ajili ya kukusimamia wewe tu peke yake. Na bahati mbaya ya maombi tunayoomba huwa tunapiga tu madhabahu. Madhabahu yoyote unapoivunja na kuhani yupo atajenga nyingine. Leo tunamkamata kuhani kwa jina la Yesu. Ashikwe kuhani kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Huyo kuhani ndio ambaye tunamtafuta, kwa sababu unaweza kuvamia kihenge. Wewe hujaona? Juzi nimeenda Isinuka sehemu fulani, nimekaa, baba mmoja yupo na mke wake, yupo yeye mke wake, Amos tulikuwa amevaa manguo meusi. Yule baba ameshikilia na machupa yale ya kiganga, si tunajua? Nisikufunulie siri za babu yako. Sema amen, unajua. Yule baba anatembea. Sasa tulikuwa na mama Dezi, Amos ya kuwepo. Tunatembea, akasema sasa yuko na mke wake, yuko na watoto. Kumbe yule ndo wale wanaitoka si waganga, anahama kituo. Hebu sema amen. Aya, unajuaje ile madhabahu kumbe ndo aliipiga Mama Priska, jamaa limehamia Isinuka, linaenda kujengea Isinuka. Sisi umeelewa? Piga moto, moto, jamaa linaamua tu linachukua mke wake. Alafu mpaka unajiuliza lina mke mzuri vibaya mno. Ah, dawa ni kitu kingine, dawa. Aha, dawa. Kabisa nakwambia mwanangu, hata kama ukiwa umerogwa namna gani, yule baba kwanza apigi mswaki na anaenda amevaa matunguli. Yule mama yuko pembeni na watoto, watoto anatembea nao. Unajiuliza hivi huyu akienda hata akaenda kufanya kazi yote anapata hela, ila anamfuata. Kwa hiyo anafika sehemu sikuani kule ameshaacha, si ndio hivyo? Anajenga kajumba kengine. Akishajenga, kwani jina hajachukua? Si analo jina lako? Akikaa anaanza haya, Mama Priska. Mama Priska kule akiwasha moto, anaweka kioo pembeni. Anavunja madhabahu. Ukivunja madhabahu linaondoka, linahama tena na mke wake. Linaenda kukaa sehemu nyingine. Kwa hiyo umeona tunakuwa tuna ishi tu maisha tunayoishi rohoni ni haya. Tunafukuzana. Amen. Ishi tu wewe hauoni kwa sababu hujapigwa kombola, lakini kuna kombola ukipigwa mpaka unahama. Hivi unajua kombola la kuhama? Kombola la kuhama ni madeni. Hey, unahama, mimi nakwambia. Yaki kusonga unahama. Hey. Kushoto unadaiwa, kulia unadaiwa, maskani unadaiwa. Unadaiwa. Kazi yako wewe ni kuinama kuinuka, kuinama kuinuka. Hayo maisha baada ya muda utahama. Sisi tunaelewana. Hilo kwa lugha nyingine ya kiroho tunaita ni kombola, ambalo ili madeni yanatokea, madeni huwa yanatokea hivi hivi. Jambo la kwanza, deni linatokea kwa sababu ya target. Kuna mtu una uhitaji wa kulima kilimo kikubwa, ila fedha huna, inabidi ufanye nini? Ukope. Sio vibaya. Kuna mtu mwingine unauma huko hoi taabani, ufe kwa sababu ya kudaiwa tu, ukopi wewe, nakopa, si ndio hivyo? Kuna mwingine mwemko, yani amepata tu kihelehele kabisa, yani akisikia pesa benki kipya huku twende, yani akili iko hewani hewani. Sisi tunaelewana. Haleluya, haleluya. Na kama huwa mnakutana, nyamaza. Kuna watu mnakutanaga, upo kumbe na upo hapa Kuna vijana ukiwaona tu wale wanaodai, ukiona wanaweka mikono hivi mfukoni, baba, mbona una experience, nitakulaani. Unakuta wanakuwa mama, tupatie mzigo wetu, baba, tupatie mzigo wetu. Kuna watu wako wa design, anakopa kwa sababu ya mwemko, anakopa kwa sababu ya starehe, anakopa kwa ajili ya matatizo, lakini kuna madhabahu inayosababisha mpaka hicho kitu kitokee. Sijui umeelewa? Yaani kuna madhabahu inachochewa, unaletewa fursa, unaambiwa matikiti yanalipa, kanatumwa kawakala, kana kusaundisha mpaka unaelewa, kana kwambia hey, Edina, ukilima tikiti nakupa miezi hiyo mitatu, weupe wako wa zamani unarudi. Unarudi. Edina, Edi, yani mpaka anabadilisha Edi. Edi. Oh, perfume umetumia lini? Tangia Dodoma, ona. Miezi hiyo weupe wako unarudi. Kweli wapi?
Unainuka unaenda kuchukua, unaambulia ente. Unachukua tu hela unaiwekeza, kwenye kuiwekeza magonjwa yanaanza. Utalipa ufe. Hamna, inabidi na sisi kitu tutaangalia kila fedha unayoishika ujue hii fedha kuna mahali ambapo natakiwa kuelekea nayo. Inabidi jambo la kwanza nimtangulize Mungu kwa jina la Yesu. Ukifanya hivyo hakuna laana inaweza kuvamia mtaji wako. Sijui wadugu wane tunaelewana? Haleluya! Hebu muangalie mwenzio, mwambie uwepo wako wa zamani utarudi. Kuna watu tumekuwa weusi kwa muda huu kabisa kabisa. Kabisa. Zama picha tulizoziweka sebleni na maisha tulionayo sasa hivi hatuendani. Hebu sema amen. Zamani ulikuwa na nywele unazifanya hivi. Sasa hivi yani umenyoa kipara, umeweka na tupiko, unasema bwana kwa sababu ya matumizi. Sio mtu anayenyoa kuna mambo hayo. Kwanza mambo hayo matatu. Jambo la kwanza ni kweli yeye hapendi, lakini hilo ni uongo. Jambo la pili, hebu niseme niache. Jambo la pili, ukimwona huyo, jambo la kwanza nimesema ni nini? Apendi. Jambo la pili maokoto, si tumeelewana? Jambo la tatu labda uchawi, na uchawi wenyewe ndio huo, ukisuka tu kichwa kinauma asubuhi mpaka usiku, inabidi ufanye nini? Ufumue. Kuna madhabahu zipo jamani, zinachochea. Yaani kuna madhabahu mimi nawaambia zinaongea. Madhabahu imejengwa, amepewa kuhani aisimamie, anachochea moto kuanzia asubuhi mpaka jioni. Yaani siku yako anaiangalia hivi. Mtu mmoja akasema tunaweza sisi tulikuwa tunaweza kuchukua, mtu anasema, anatoa shuhuda anasema tulikuwa tuna uwezo tukitaka tupime nguvu ya Mkristo, tunachukua jina lake tunalitaja kwenye madhabahu. Yaani kwa mfano jina tuseme la nani? Tuseme labda jina la Edina lichukuliwe bana, Edina anaitwa Edina Amos Mbaluku Maganga Nyakusanja. Hebu sema amen. Majina hayo yote ya kwake. Sasa anachukua mchawi, inabidi ataje kwenye madhabahu. Jambo la kwanza anaanza haya, Edina Amos Maganga Nyakusanja, nataka nimloge. Likitajika tu hilo jina halina uzito wa aina yoyote. Hivi kwa nini jina la Yesu ukisema kwa jina la Yesu, pepo anapiga kelele, anatetemeka? Kwenye jina kuna nguvu. Sio tumeelewana? Kuna muda mimi natamani wachawi wakijaribu kutaja jina lako kwenye kienge chochote, radi litokee liwapige mpaka waseme hakika huyu mtu ana Mungu kwa jina la Yesu. Yaani hilo jambo naliombea litokee kwa damu ya Yesu. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Kwa hiyo nataka tutaenda kushughulika na kila kuhani ambaye huwa ana kawaida ya kuhamahama. Hebu sema kuhani yoyote. Ongeza sauti, sema kuhani yoyote anayehamahama. Leo natuma moto umkamate alipo, ateketee, aangamie, apotee kabisa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu sema potea. Hebu sema potea. Hebu sema amen. Naomba sasa nizungumze jambo ambalo kuna watu mtakwazika na kuna watu hamtakwazika, lakini nawaombea wote msikwazike. Hebu sema amen. Mungu ana lengo la kila mtu kuwa tajiri. Sijui tumeelewana? Naomba nirudie tena, ambaye hujaitikia amina hujanielewa. Mungu ana lengo la kila mtu kuinuliwa kuwa tajiri hapa. Sijui tumeelewana? Nazungumza tena, Mungu ana lengo la kutuinua kila mmoja awe tajiri kwa sehemu yake. Amen. Hilo jambo ndilo ambalo nalihitaji leo. Tutavunja, tunaanza kumwona Abrahamu, tajiri wa mifugo, tajiri wa fedha. Yaani kuna muda inabidi Abrahamu anagombana na mdogo wake kwa sababu kuna mifugo mingi. Nyie mnagombania nini? Uchawi tu. Umenitengeneza, lakini hawa wanagombana kwa sababu ya mifugo. Hawa maeneo nenda kule. Tukatane bwana nchi hii. Wewe uwe na mifugo yako na mimi na mifugo. Kumbe mtu yeyote kuwa tajiri haina maana. Kuna watu wanawaza hivi. Ngoja nikwambie, naomba hii akilini mwako iweke. Hebu sema amen. Akilini mwako fanya nini? Uisajili. Kuna mtu anakuambia hivi, utajiri kwa Wakristo, na tuko hivyo. Wakristo Tajiri kuingia mbinguni ni sawasawa na ngamia kupenya kwenye tundu la sindano. Si tuko hivyo ndio tunaambiwaga hivyo? Sawa, iko sawa kabisa. Iko sawa. Kwa sababu kuna mambo mengi. Tajiri asiyekuwa na maarifa lazima ataangukia kwenye mikono ya giza. Umenielewa? Ngoja nikwambie jambo moja. Kuna watu tunamjua Trump. Trump. Hata kama humjui Trump, safari utakuwa umemjua tu. Hata kama humjui Trump, mpaka bibi, naona Bibi Lucy anajiuliza Trump ndo nini? Trump ni sufuria au Trump ni rais? Hebu sema amen. Na Mama Yohana anajiuliza Trump. Mpo ndo nini? Trump ni rais. Huyu ni rais ambaye wa Marekani. Amechaguliwa miaka iliyopita hii hapa, juzi juzi hapa. Mwezi kama mwezi, nadhani miezi ameapishwa juzi juzi tu. Lakini mwaka huu amechaguliwa, uchaguzi umefanyika. Trump, rais wa Marekani. Rais wa Marekani amechaguliwa tu. Wakristo wengi tulifunga na kuomba kwa ajili ya kumwombea Trump. Hivi unajua hilo? Unajua Trump ni kitu mojawapo ambacho akisimama rais Marekani, shetani, dunia yote inajaa ushetani. Rais wa nyuma aliyekuwa kwanza Joe Biden alikuwa pale, aliruhusu ndoa za jinsia moja na zikafanyika mpaka makanisani. Na dini ya kwanza iliyoruhusu, iliyofungisha ndoa za jinsia moja iko pale juu mwisho pale. Kwa huku hapana, ila kule aliko ilifunganisha hizo ndoa. Joe Biden akaruhusu mwanaume kubadili jinsia kwenda jinsia ya kike na mwanamke kubadili jinsia kwenda kwa jinsia ya kiume. Kuna watu mnawaza hivi, si pataoza, hapaozi, teknolojia imekuwa. Sijui tumeelewana. Kuna mwingine anaona, vitawamaje sasa? Itakuwaje? Si vitaoza. Teknolojia imekuwa. Unaweza kuhamishiwa mkono akawekwa huyu. Unaweza ukapandiwa vitu ndani yako ukawa na akili kama za robot. Unaweza ukapandiwa vitu vya ajabu. Tukamwombea yule baba. Tukamwambia baba, katika jina la Yesu tunamdondosha Joe Biden, tunamuingiza nani? Trump. Akaingia akasema wanaume wote waliokuwa magerezani waliobadili jinsia kwenda kuwa jinsia ya kike warudi kwenye jinsia, warudi kwa wanaume kule. Yani waliko, kama ni wanaume ulibadilisha jinsia ukawa jinsia ya kike, unarudishwa kutoka kwenye gereza uliokuwa umefungwa unapelekwa kwenye gereza la wanaume. Watu wa Kristo tukasema oh, safi. Anapinga nini? Ushoga, si ndio hivyo jamani? Tena mkasema haleluya, Mungu ndo huyu. Baada ya muda likakaa tu mezani, likasema dawa za malaria waga natoaga mimi, nani za nani ARV za ukimwi waga natoaga mimi, misaada, nimechoka. Likasitisha ndi. Sio, umeelewa? Tunapokaa tunakwambia ombea wewe, tunaoga tuna maana. Jamaa likasema ndi nazuia. Limezuia Marekani. Marekani kule dawa zimepungua kote na zina mpango hatihati za kuisha. Maongezi yasipokaa mezani, yaani inabidi rais fulani achukue jukumu, mama aende akaongea na nani? Trump. Naomba nisamehe dawa, naomba, nina watu Tanzania wako wengi watakaopoteza maisha kwa sababu ya hizi dawa, naomba msaada. Inabidi yule baba aseme sasa madini yaje huku kwetu. Kwa hiyo kuna baadhi ya project nini na nini na nini leta huku. Na mpaka za malaria tunapewa za msaada. Sio, umeelewa? Yaani msaada zote mpaka malaria yani. Yaani hizi leo unataka si ukiumwa 3,000 unaenda. Naomba Malafin. Mseto. Sasa.